Kila mtu kaambiwa neno lake. Kakwambiaje? Ongea wewe, litamke tu, kila mtu atalisikia. Kila mwezi. Ehe, mwingine? Mwingine? Wewe ehe. Mganga kila unapoenda anakuambia aliyekulea ndiye aliyekuloga, ndo atengeneza madhabahu kwako wewe. Nani mwingine anaongea?
Aliyekulea ndo alokuloga, unatakiwa toa sadaka ili ukomboe na magonjwa yako.
Ehe, wewe
Baada ya miezi 6 niwe narudi.
baada ya miezi 6 uwe narudi. Wewe?
Kutumia dawa makaburini.
Eh?
Kutumia dawa makaburini.
Njoo, wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Njoo. Ndio uelewe sasa. Hii message yote inazunguka kimtu huyu na mmoja anakuambia, uliambiwaje?
Tumia dawa makaburini, kuoga makaburini.
Ukaogee wapi? Ili ufanyaje?
Upone
Maradhi yako ukaogee wapi?
makaburini.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnaelewa kitu kilichoendelea? Manake kaambiwa wewe madhabahu zako zitakuwa makaburini. Na sio mara moja. Kwa hiyo huyu akila akipata tatizo anatakiwa mfuate yule naye akampe masharti, nenda kaoge wapi? Makaburini. Sasa yule mwenye kaburi naye anafufuka anakuambia, oya, mbona kila siku unanimwagia laana hapa? Sasa unaenda makaburini, unaoga na nguo. Unaoga na nguo makaburini.
Unavalishwa nguo, unaoga.
Unavalishwa nguo tofauti na za kwako.
Unaoga.
Tofauti.
Labda nguo nyeusi.
Anakuvalisha nguo nyeusi, anakuogesha makaburini
Unaoga. Kwa ajili ya kuumwa kila siku.
kwa ajili ya kuumwa kila siku. Unapajua Morogoro? Kuna nini na wewe?
Kwetu.
Ndio kwenu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hujanielewa ninachoongea majira haya. Ninakipasua katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndizo madhabahu Bwana anasema leo anatakiwa azing'oe, asiharibu, azitenganishe, azisambaratishe katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa. Morogoro ndio kwenu. Ushafanya hivyo mara ngapi?
Shafanya hivyo mara nyingi tu kwa ajili ya kuumwa, kwa sababu mimi kuumwa tangia 97 naumwa.
Toka 97 unaumwa.
Nipo la kwanza.
Toka upo kabinti kadogo unaumwa.
Hata shule sijamaliza.
Hata shule hujamaliza. Ulikuwa unadondoka?
Napiga kelele.
Unapiga kelele. Nani kwenu alikuwa mganga?
Kwetu babu yangu.
Yes. Babu yako ndo alikuwa mganga.
Ila sijawahi kumuona.
Mikoba kaikamata nani mpaka sasa?
Sijajua.
Hujawahi kujua. Hujawahi kujua. Umekuja mara ngapi hapa kanisani leo?
Hii ya pili.
Hilo ni mara pili. Mara kwanza ulikuja lini?
Nimekuja Jumanne nikachukua chuo.
Jumanne ukachukua chumvi. Naona unakimbizwa sana na nyoka.
Yaani ndio ndoto zangu sana.
Ndio ndoto zako sana za kukimbizwa na nyoka.
Sana.
Kwa sababu ndicho ninachokiona. Kwa hiyo Mungu anaivunja hii madhabahu. Kwa sababu hiyo ndoto sio adui ndio anamuonyesha, no, bali Mungu ndio anamfunulia. Nisikilize, nyie mnadanganywa. Hey, nimeoteshwa. No, shetani hawezi kukuotesha siri yake, bali Mungu anakuonyesha mambo ya ulimwengu wa roho yanavyofanyika kwako. Kwamba kama binti unashiriki tendo la ndoa na majini, sio jini amekuotesha, no, yeye anajivinjari ya kuoteshaje ili ukimbie ukaopolewe. Mungu ndio anakufunulia, tafuta njia ya kuhesabu. Nyoka wengi wanamkimbiza. Sema amen. Hiyo ni nini? Ni madhabahu imetamkwa. Kwa hiyo shida wachukua, peleka makaburini, sio kaoshe. Kaburi la Yesu ndio lenye nguvu. Sema amina. Sema amina. Kale nilitembea nikielemewa dhambi, niliko msaada kuniponya mateso. Kale kale nilitembea nikielemewa Usifiwe zidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe, usifiwe,
Msalaba, lisifiwe
lisifiwe, kaburi linalo zidi yote, asifiwe,
asifiwe Mwokozi.
Hata nilipofika mahali pa msalaba, oh, palinifaa sana, sitasahau kamwe, hata ni palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe, nyosha mikono yako juu wewe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi,
lisifiwe, linalo zidi yote, asifiwe,
asifiwe
Mwokozi. Indo ticho iko ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nituliwa, panapo msalaba, kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Usifiwe,
Usifiwe msalaba,
usifiwe,
lisifiwe kaburi,
linalo
linalo yote,
zidi yote, asifiwe
asifiwe Mwokozi.
Yule Bwana mjinga nilinda bila cheti kitumai kuingia kama walicho nacho, lipofika langoni akaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana, hakakutwa nacho. Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi,
lisifiwe, linalo
linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi.
Lituhuzunishalo ni nyinyi msio nacho, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Ubavuni, ubavuni mwa Yesu mlitokea damu, chemi Itakasayo roho, jitahidi, jitahidi uingie damuni, damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka roho. Kaburi linalo zidi yote, asifiwe, asifiwe Mwokozi. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mungu akutie nguvu. Kuanzia sasa ninaondoa roho ya mauti, roho ya makaburi, roho ya nyoka, roho ya vifo, kuogeshwa makaburini.
Amina. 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 Amina.
Ninatengua madhabahu ya kiganga iliyonenewa ndani yako, bali na kutamkia madhabahu ya nuru katika jina la Yesu.
Amina.
Pokea, futa kumbukumbu za ufalme wake ndani yako, kutengeneza madhabahu. Ndio maana tunakwambia wewe, madhabahu ya uganga wa kwenu inakusumbua. Sio kama wewe ulienda kujenga ile madhabahu, bali kuna matamko yalitamkwa ndani ya familia, ndani ya ukoo, imetengenezwa nini? Madhabahu. Na inahitajika nguvu ya Mungu kusimama kwa huo wakati kwa ajili ya kudondosha huo ufalme wa giza, kwa ajili ya kudondosha ufalme wa mateso, kwa ajili ya kuangusha falme za giza zisiwepo katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposimama ndani yako usiogope, hakuna adui atakayoinuka. Israeli hawakukata tamaa. Sema amina. Wala yule alikwenda kuwashtaki walikuwa wajui, lakini kwa sababu Mungu ana agano na Israeli alimwambia Balaamu, hawa sio watu wa kulaniwa, bali hawa watu ni wa kubarikiwa. Sema amina. Imeandikwa, kila laana iliyokuwa juu yako nitaibadilisha itakuwa baraka. Hujanielewa? Watu wengine hawaelewi makanisa ya kinabii. Kila laana iliyoandikwa juu yako nitaibadilisha hiyo laana inakwenda kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Acha wanaokulani wawe wengi, ili Bwana ibadilishe ile laana yao ikawe baraka ndani yako katika jina la Yesu. Sema amina.